Dominic, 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 nakuita mara tatu mzee. Wewe blaza, hela unatoa wapi? Hebu leo tuambie tu ukweli, vijana wenzio na sisi ambao tunapambana kutoka saa 11 alfajiri kurudi saa 5 za usiku. Unatoa wapi hela mwana wetu? Nani mwingine kashtuka baada ya kuona hiyo duka nyingine ya dogo anajiita Room of Jeans. Mimi nasema kila siku jamani, ongeeni vizuri na waganga wenu, ongeeni vizuri na masponsa wenu. Mnaona mimi sijui kitu gani gani. Alafu cha ajabu sasa ambacho kilichokuwa kinacho nanili eti wanamfananisha udogo na Fred Vunjabei kutoka wapi? Hebu kwa muda mwingine hebu wapeni matajiri heshima zao bana. Huwezi kumfananisha tajiri Fred Vunjabei na huyu mtu ambaye amepewa asimamie ofisi ya mtu. Mimi nitabaki nakataa na nitazidi kukataa mpaka nakufa. Huyu dogo sio mmiliki wa Room of Jeans. Mimi mnipige mniue, hata mniweke beto la kichwa. Sikubali, sitokubali. Umeona? Kwa sababu unajua kuna wewe kijana mwenzangu, hebu tuongee tu serious matter. Umeona? Wewe unapambana kwa muda gani? Umeona? Kuna vijana wako Sinza, wako Magomeni, wako Kinondoni, wako wapi, wanapambana, wana duka moja hilo miaka nenda miaka rudi. Hakuna cha zaidi wanachokipata. Amepata sana, amejitahidi kupata labda ni gari peke yake. Lakini kusema kufungua duka la pili ni ngumu. Lakini kuna hawa vijana wenzetu ambao hatujui hela wanapata wapi, hatujui wanafanya nini mpaka wanapata hizo hela mfululizo. Kwa hizo jinsi za shilingi 5,000 ndugu yangu, kweli ndio sema kwamba tunaenda kufungua duka nyingine kama hii? Like serious, hii ni duka ya ngapi? Hebu niambieni kwenye comment. Si duka ya tano, si duka ya sita rafiki yangu. Yeye yuko tu. Wewe kijana mwenzangu umekaa tu hapo kila siku. Una mchongo, kuna mchongo ambao unasikilizia. Tuongee serious, tuongee tu kama vijana ambao tu ni wadogo, ambao tuna ndoto kubwa sana. Ndoto kubwa kila mtu anazo, lakini sasa hiyo mwenzetu wewe kila baada ya mwaka mmoja ama kila baada ya miezi 6 unafungua branch nyingine, mzigo kedekede, na ukienda kwenye ofisi zake mizigo imejaa mpaka inafululiza rafiki yangu.